Topic namba 79: jinsi ya kuwa mwenye bahati, mrembo na mwenye furaha. Leo hebu tuzungumze kuhusu jinsi tunavyoweza kutimiza tunachotamani. Je, wakati mwingine unahisi si haki kuona mtu fulani ana bahati sana ilhali wewe huna? Unajitahidi sana na kufanya kazi kwa bidii, lakini inaonekana kwamba bahati haiko upande wako. Basi leo, hebu tuchunguze jinsi tunavyoweza kuvutia bahati nzuri. Katika dunia yetu, kuna viwango vingi vya uwepo vinavyoishi kwa wakati mmoja mahali pamoja. Baadhi yake hatuwezi kuviona. Kutoweza kuviona kwa macho ya kibinadamu haimaanishi havipo. Watu wengi huenda wamewahi kupitia hili. Unapoingia mahali na ghafla unahisi baridi na hofu, kama vile kwenye chumba cha maiti, au unapoingia sehemu nyingine na kujisikia joto, faraja na upendo, kama vile kwenye hekalu, kanisa na sehemu nyinginezo. Hii inatokana na uwepo wa viumbe kutoka viwango tofauti vya uwepo vyenye nishati tofauti zinazotuzunguka. Akili zetu hutengeneza mawimbi ya ubongo yanayobeba nishati. Ikiwa utajaza moyo wako na shukrani, kuthamini, upendo, ukarimu na furaha, utabadili masafa ya mtetemo wako. Nguvu ya masafa ya shukrani imethibitishwa na Dr. Masaru Emoto, aliyefanya utafiti kuhusu athari za mawazo, hisia na muziki kwenye muundo wa fuele za maji. Katika kitabu chake Messages from Water, yeye na timu yake walipiga picha na kuchunguza muundo wa fuele za maji kabla na baada ya kuathiriwa na vichocheo mbalimbali. Kwa mfano, aliandika maneno upendo na shukrani kwenye chupa ya maji, kisha maji hayo yakafungiwa barafu na kulinganishwa na maji mengine ambayo hayakuwa na maneno hayo. Unapopitia hisia mbaya kama hasira, mpangilio wa mpigo wa moyo wako unakuwa usio wa kawaida. Utafiti uliofanywa na Doc Childre na Howard Martin katika The HeartMath Solution unaonyesha kuwa mifumo ya umeme ya moyo inakuwa na michoro iliyochafuka na isiyo na utaratibu pale hisia hasi zinapokuwepo. Nimeona pioneers wengi ambao hawajifunzi bali badala yake wanakataa GCV. Sio tu kwamba hawathamini mabalozi wa GCV, bali pia huwadharau, kuwatukana na kuwachafua. Tabia hii ni ya kijinga. Je, chuki kama hiyo itawasaidia kufikia malengo yao? Bila shaka hapana. Badala yake itawavutia nishati mbaya kwao wenyewe na kwa familia zao, na hivyo kuleta vikwazo katika maisha yao. Wanachotamani huenda kisiwafikie, si kwa sababu wengine wanawazuia, bali kwa sababu ya nishati hasi wanayoitoa. Wanaweza kuhangaika kupata kazi, mahusiano mazuri, au wakakumbwa na matatizo ya kifedha. Hali hasi wanayoeneza huvutia nishati mbaya zaidi, ambayo hata inaweza kusababisha magonjwa. Wapambanaji wa GCV, je, watapoteza chochote wanaposhambuliwa? Hapana. Watapata nguvu zaidi kutoka kwa ulimwengu maadamu wanabaki kuwa wavumilivu na jasiri. Mioyo yao mikubwa, utayari wao wa kujitolea kwa ajili ya jambo jema, utawapatia nguvu chanya na baraka kutoka kwa ulimwengu. Kwa hivyo, hakuna sababu ya kuhisi huzuni, mashaka, kuchoka au kukata tamaa. Furahia tu kila kinachokuja mbele yako. Mioyo yetu ya kutoa na shukrani zetu zitavuta baraka za ulimwengu. Unapotamani kitu kwa dhati, kitapata kuja kwako. Utapata kazi nzuri, utakutana na upendo, utapata fursa kubwa na utaimarisha mahusiano mazuri ya kifamilia. Hii ndiyo sababu baadhi ya watu huonekana kuwa na bahati sana. Nilitaja wiki mbili zilizopita kwamba nilichana nywele zangu kwa mtindo wa kudumu, na kwa bahati yule aliyenichana alijiunga na Pi Network chini yangu. Leo nilipoenda kwa daktari wa meno, naye pia alijiunga na Pi Network chini yangu, na alikuwa na furaha kubwa, huku akijuta kwamba amenifahamu kwa kuchelewa. Sikumwalika kwa makusudi, bali aliguswa na jinsi nilivyoonekana mwenye furaha na shughuli nyingi licha ya kutokuwa na muda wa kutosha kwangu mwenyewe. Nilimwambia kwamba nilikuwa najitolea katika jamii na akasema anahisi kuwa na bahati kujiunga. Katika maisha, mabadiliko mengi yanaweza kutokea kwa ghafla. Ukiyachukulia kwa hasira na kuumiza wengine, utaishia tu kupata matatizo. Kama utaweza kusikiliza ushauri wangu, baki mtulivu, kubali hali yoyote na thamini wengine, utabadilisha mazingira yako ya maisha kwa njia bora. Utakuwa mwenye furaha zaidi na utaanza kuhisi kuwa na bahati. Kwa hiyo, Pioneers, kumbukeni kuwa dunia iko mikononi mwenu. Leo, nina imani kubwa ndani yangu kuhusu GCV na Pi Network. Kwa imani thabiti, bidii na umakini, ni muhimu kuzuia maoni yote hasi na kufuta maneno mabaya kutoka kwenye simu yako. Maneno mabaya huvuta nishati mbaya kwako. Kwa hivyo, tafadhali, yafute. Hakuna haja ya kujihusisha na wanaokushambulia au hata kuwa na shauku juu ya wanachosema. Waache waishi katika ulimwengu wao na kutengeneza hadithi zao wenyewe. Kamwe usipiganie mamlaka, umaarufu au pesa. Ukifanya hivyo, vitakutoka. Epuka kujaribu kuwatawala wengine, kwani hatimaye wataondoka.
Uchoyo unaweza kuleta matatizo na tabu na hatimaye kukufanya uwe maskini na mtu usiye na bahati. Badala yake, tunapaswa kujitahidi kuonyesha upendo na heshima kwa kila mtu anayezunguka maisha yetu. Hii ndiyo maana halisi ya huruma. Hata hivyo, tunapaswa pia kutumia hekima. Ni muhimu kulinda jamii yetu dhidi ya wale wanaotaka kuiharibu. Kwa hivyo, tunapaswa kuchukua hatua za kuwaondoa wale wote wanaotishia imani ya jamii yetu katika Pi Network na GCV. Hii si chuki bali ni hekima ya kuepuka migogoro na kupoteza muda na nguvu zetu. Tunapaswa kuelekeza fikra zetu kwenye GCV na kusherehekea maisha yetu mazuri. Daima thamini wengine. Mtazamo huu huleta bahati njema na huongeza mvuto wako wa ndani na wa nje. Utafurahia maisha marefu na yenye afya ukiwa na familia yako. Huruma yako ya ndani, hekima, uvumilivu, shukrani na upendo huvuta nishati yenye nguvu zaidi ulimwenguni. Wakati nishati yako ya ndani inapozunguka kwa uhuru, unapata nguvu kutoka kwa nishati kuu ya ulimwengu na utabarikiwa daima kuwa salama na katika amani. Mwonekano wako utang'aa na mazingira yako ya maisha yatajaa faraja na upendo. Kwa pioneers wote duniani, ikiwa mmewahi kufanya makosa huko nyuma, nakaribishwa kutubu. Kutubu kuna maanisha kujitoa kwa mabadiliko chanya na kutafuta msamaha kwa wale mliowaumiza. Hii itafanya moyo wako kuwa mwepesi na kukupa nafasi ya kupata furaha ya kweli. Tujitoe kwa kuthamini, kupenda na kushukuru ili tuweze kuleta mafanikio kwa sisi wenyewe na familia zetu.